Nami nitasoma maoni yako moja kwa moja hapa studio. Mwenyeji wako ni mimi Esero Mafuru, karibu. Rais John Magufuli ametoa siku 7 kwa waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo kumpatia eneo lenye makaa ya mawe lililopo Ngaka wilayani Mbinga mkoani Ruvuma mmiliki wa kiwanda cha Dangote ili azalishe mwenyewe makaa ya mawe kwa ajili ya kiwanda chake. Rais Magufuli ametoa agizo hilo mkoani Mtwara na kuagiza pia mmiliki huyo wa Dangote kupatiwa gesi haraka iwezekanavyo. Mwandishi wetu Martina Ngurumbi ameandaa taarifa zaidi kutoka mkoani Mtwara.
Rais Dr. John Magufuli amezindua magari zaidi ya 500 ya mmiliki wa kiwanda cha saruji cha Dangote kilichopo mkoani Mtwara kwa ajili ya kusafirishia saruji yake katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, wananchi pamoja na mmiliki wa kiwanda hicho Alhaji Aliko Dangote, Rais Magufuli amesikitishwa na kukosekana kwa makaa ya mawe kiwandani hapo na kulazimika kutoa agizo kwa Wizara ya Nishati na Madini.
Waziri yupo, katibu mkuu yupo, nataka yale makaa ya mawe mkamtafutie eneo Dangote achimbe mwenyewe, na ninataka hiyo sehemu ya kupatiwa eneo la kuchimba mwenyewe iwe imepatikana ndani ya siku 7. Nimesema ndani ya siku ngapi? Katibu mkuu umenielewa, waziri umenielewa. Uende sasa hiyo kwa process. Kakate hii eneo letu.
Kuhusu suala la kiwanda hicho kukosa gesi, Rais Magufuli amesema Dangote apewe gesi na isipitie kwa mtu yoyote, bali imfikie yeye moja kwa moja.
Nataka ile gesi isipitie kwa mtu mwingine. Kuna kampuni inaitwa Aqua. Aqua wakijiingiza hapa katikati, wanajifanya wao ndio wataingia mkataba na TPDC, wao wainunue ile gesi iingie kwa Aqua, alafu ndio wauzie hao Dangote. Biashara ya ajabu Dangote direct. Na mfunge gesi yetu hizo kilomita 10, 4 na 6 mzilete hapa.
Na mimi mwenyewe nimeelekeza TPDC, EWURA, wataalamu wa fedha na PURA, ikifika Jumatano wao wamekubaliana mauziano ya gesi moja kwa moja kwa Dangote.
Awali Alhaji Aliko Dangote alitoa taarifa ya utendaji wa kiwanda chake kwa Rais Magufuli na kusema ataendelea kuboresha huduma za kijamii kwa kujenga hospitali, shule na kuongeza ajira kwa Watanzania.
Tunakupongeza Mheshimiwa Rais kwa msukumo wako kwenye mpango wa madawati kwa watoto wetu, na sisi Dangote tupo, tutakuwa na wewe. Lakini ameahidi mbele ya Mheshimiwa Rais, amemwahidi Rais kwamba hakika anatoa maelekezo kujenga huduma muhimu kama za shule, hospitali, na amesema kwa kweli yuko committed au yuko mstari wa mbele kuona kwamba huduma za jamii zinawafikia.
Kiwanda cha saruji cha Dangote ni kiwanda kikubwa kwa Afrika Mashariki na Kati na kina uwezo wa kuzalisha tani za saruji milioni 3 kwa mwaka, ambapo pamoja na mambo mengine Rais Dr. John Magufuli amemshukuru Rais wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete kwa juhudi zake za kuhakikisha kiwanda hicho kinajengwa mkoani Mtwara. Martina Ngurumbi, TBC Mtwara.